Nataka mume mwema. Mke mwema hatoki mbinguni. Biblia haisemi mke mwema anatoka mbinguni. Nitafutie andiko. Biblia imesema mke mwema mwenye busara mtu hupewa. Si sawa? Sasa hupewa ametokea wapi? Anatokea wapi? Mbinguni hakuna wanawake wa kuoa wala wa kuolewa. Labda utaparamia malaika. Duniani ndiko kuliko na wanawake. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu ukizijua kwa nini ninaolewa, ndoa yako imepona, iko salama. Lakini usipozijua, ukifika kwenye ndoa utashindwa kutimiza kitu kinaitwa wajibu. Takuta mama akienda Kapernaumu, baba Yerusalemu. Mama akienda Mwandiga, baba airport. Hiyo ni ndoa? Itakuwa ndoano. Ni miaka mitatu tunaanza kusikia vikao. Ni aibu. Ni aibu kwa mwanandoa kuanza vikao. Jiulize, yule unayempelekea yeye anampelekea nani? Si sawa? Wewe unapeleka ndoa kwa jirani, yeye anakuletea. Ni aibu. Mwambie jirani yako ni aibu vikao. Wakati mnachumbiana mbona hamkuleta vikao? Mnaambiana nakupenda, si mlikuwa wawili? Sasa leo mmefika ndani, vikao vya nini? Why? Tatizo hukujua sababu zinazokupeleka kwenye ndoa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mwingine ana sababu ya kuwa mchumba wangu ana duka. Swali, siku duka likifilisika ndoa itasimama? Kilichounga ndoa kikifa, ndoa imefanyaje? Imekufa. Mwingine anasema mchumba wangu